Thiĩ kũrĩa. Thiĩ ũcũthĩrĩrie harĩa nĩngũkuoya.
Na tunaona hawa ni watu wa nchi jirani, kumaanisha mwenye ameweka hawa watu hapa na ni mpaka vijana wadogo, aseme mpaka wenye wanapotea wa Kenya wako wapi? Kenye tumeshuhudia, hawa ni watu wanakaa wa Ethiopia na wako mpaka vijana wadogo, hata wengine hawaelewi Kiswahili, na ni kama walikuwa natoroka juu hata maji, chakula hakuna, na ni wengi, na mpaka viatu hawana. Tujulishe mpaka wenye wanapotea wa Kenya wako wapi? Kumaanisha security ya huku juu watu ndio zaidi wanaonekana wanajenga jenga huku. Kumaanisha security hapa watu wana take advantage juu hakuko busy vile.
Tumefahamishwa kwamba kuna watu ambao wametoroka kutoka kwa nyumba hii ambayo mnaiona hapa nyuma yangu, na ni watu ambao hawakuwa wanajulikana ni wa wapi. Jambo la kwanza ni kwamba kulikuwa na fununu, kuna watu wa nchi nyingine ambao wako hapa na wamekuwa wamejificha kwa muda wa siku kadhaa. Hivyo basi hatuwezi tukaweza kuelewa hawa ni wa siku ngapi hawa, na watu wakatupigia simu wakatuambia kuna watu ambao wameonekana wakiruka kwenye ukuta na tukaweza kuwakimbiza. Tuliweza kushika watu 6, lakini kulingana na mambo ambavyo yameendelea ni kwamba walikuwa ni 15, 6 ndio tuliweza kuwaleta hapa.
Mwendo wa asubuhi tulipata ripoti kutoka kwa wananchi wema, wakatuambia kwamba kuna mahali wanashuku kuna biashara inaweza kuwa inaendelea yenye wanaishuku katika ile hali ilikuwa inafanyika, sababu wanasema wakati mwingine kuna magari zinaingia zikitoka. So police officers tumeweza kufika hapa maeneo ya Matangi, tukapata kwamba kuna nyumba moja ambayo ni nyumba ya kukodisha yenye iko na vyumba ya kulala vyumba tatu, ambapo ndani kwa kupekua tumepata watu wanaume ambao wana karibu ni watu 104 wako wa miaka kati ya miaka 15 na miaka 40, na tunashuku kwamba wanaweza kuwa wametoka nchi jirani, nchi ya Ethiopia, na tunashuku hii ni mambo ya ulanguzi ya watu ama human trafficking. So tumefika hapa, tumeanzisha uchunguzi tujue ni nani mwenye kuwaleta na pia kuangalia ni wapi walikuwa wanaelekea.
Kuna mshukiwa wa
Kwa sasa hatujaweza kushika mtu yote mwenye tunaamini anahusika, lakini kuna watu wawili ambao wametueleza kwamba wamekuwa wakiwapikia chakula. So hao ndio watatuelekeza kujua mwenye alikuwa analeta hawa watu ni nani. So kwa saa hii ile jambo tunafanya, tunataka kufanya documentation na tuta hand over kwa DCI headquarters, kwa ile section ina deal na mambo ya human trafficking, transnational crimes, waweze kufanya uchunguzi zaidi.